Ukimsikiliza waziri anayesimamia mazingira kwenye bajeti bungeni, anakutajia mamilioni ya miti iliyopandwa. Ukienda kwenye site miti hiyo haipo. Na hizo taarifa mnaozitoa ni nyinyi. Nendeni karekebisheni, acheni kutoa taarifa za uongo, kwa sababu mkitoa taarifa ambazo hazipo, nchi yenu inaweka kwenye maendeleo yake, na tunahesabu kwamba hili lipo kwenye maendeleo, lakini kumbe unapokwenda kwenye site halipo, maendeleo yale hayapo. Tunajidanganya, tunajirudisha nyuma. Utekelezaji wa maendeleo endelevu, yale malengo endelevu tuliojipangia, unakuwa haufanyiki kwa usahihi. Nendeni karekebisheni hizo kasoro za kutoa taarifa zisizo za kweli. Nyingine ambalo ningependa serikali za mamlaka, serikali za mitaa zilishughulikie kwa kasi kubwa ni suala la Uviko 19. Ndani ya nchi yetu kuna matatizo makubwa matatu, hili limejitokeza la nne. Tuna tatizo kubwa la TB, tuna tatizo kubwa la HIV, tuna tatizo la malaria. Yameshughulikiwa kwa kiasi kikubwa, hatua kubwa tumepiga, lakini hili la Uviko 19 limejitokeza kuwa tatizo la nne, nalo ni kubwa sana. Naomba sana kalishughulikieni, watu wafanye kinga. Na juzi na jana nilivyoingia nchini, nimekuta hii ajenda ya watu kupita nyumba kwa nyumba na mikoba ya sindano kuchoma watu. Tulisema hili jambo ni la hiari. Ukipita nyumba kwa nyumba, anayetaka mchome, asiyetaka usichome. Lakini kubwa nalotaka kusema, mtu hana mamlaka ya kukubali au kukataa kama anayo elimu. Kama ana elimu ya kutosha hawezi kukataa. Kama hana elimu, unapita tu na mkoba wako, ni kuchome sikuchome, atakwambia usinichome. Nendeni katoweni elimu kwa wananchi, kafanyeni massive campaign ya hili swala la Uviko 19. Mwananchi wa kawaida hawezi kuliona mpaka liwe limemtokea ndani kwake, na likiwa limemtokea ndani kwake ajue kwamba mdogo wake au nani yake aliyompoteza ni tatizo hili. Asipojua ni tatizo hili, haoni uchungu wa hili swala, hauonekani. Nendeni kafanyeni massive campaign, watu wakubali kuchanja, msiende kufanya kwa mabavu. Nendeni kafanyeni kampeni, watu wakubali kuchanja, tupunguze vifo vinavyotokana na swala hili. Jambo la mwisho na lenye umuhimu mkubwa ni ushirikiano kati ya mamea, wenye viti, madiwani na watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa. Ndugu zangu, huko mliko huko mnadhani mko mbali, hatuyaoni. Tunayaona. Mnagombana sana, mnavutana sana, hamsikilizani, hamheshimiani. Si wote, baadhi yenu. Nendeni mkaheshimiane. Mkurugenzi anasema hili, mwingine anasema lile, kuna mivutano. DC anasema hili, dasi wake anasema hili, mnavutana, na sioni sababu kwa nini mvutane. Watu mmeaminiwa, mmeteuliwa, mmepelekwa huko kutumikia wananchi. Miongozo, kanuni, sheria zipo. Miongozo ya serikali nini cha kufanya kipo. Sioni kwa nini mnavutana, lakini kuna sababu kwa nini mnavutana. Moja, fedha zinapoingia kila mtu anataka amege fungu lake kwanza, atie mfukoni kabla fedha kwenda kwenye maendeleo ya wananchi. Mmoja anapokataa, mivutano inaanza. Lakini pia kuna kupangana, mwingine akisimama kwenye sheria, mivutano inaanza. Kwa ndugu zangu, nendeni kafateni sheria, maelekezo ya serikali yanavyosema, mfanye kazi za wananchi. Nilisema kwenye mkutano niliowaapisha mawaziri niliowabadilisha juzi hapa, sitakaa kwenye viriri kufoka.
Sijaumbwa hivyo, sijakuzwa hivyo. Mimi yangu ni kuangalia performance zenu. Ambaye performance iko chini, namwambia waziri sijaridhika na huyu, natoa. Watu ni wengi mno wanasubiri hizo nafasi. Natoa, naweka wengine ambao watakwenda kujituma na kutumikia wananchi. Msitegemee nitakutani fulani na fulani njoni, kwa nini hivi na hivi na hivi na hivi na hivi? Wote watu wazima, mnayajua mazuri, mnayajua mabaya. Mkifanya mnafanya makusudi. Nitaongea kwa kalamu, narudia tena. Najua kuna wanaonitizama nilivyo na wakasema umama hamna kitu huyo. Najua nilisema ndani ya miezi 6 nilikuwa nasoma na nyinyi mmenisoma. Kwa sasa tumesomana, kazi iendelee. Ndugu zangu, mkutano huu ni wa uchaguzi. Hivyo basi nataka kuhitimisha hotuba yangu kwa kupongeza tena na kuwatakia heri wagombea wote waliojitokeza. Aidha, nawasihi sana wajumbe wa mkutano mkuu kuhakikisha mnachagua viongozi wenye uwezo watakao kwenda kuyasimamia yale niliyoyasema hapa. Kama ulishachukua fedha ya mtu hana uwezo, hakikisha majukumu yenu mbele ni haya niliyoyasema. Wapimeni kwa uwezo, chagueni. Kama kuna fedha imetembea, huyo mtu alikuwa nazo nyingi, kula, mpe nafasi mwenye uwezo. Nataka mkatangulize maslahi ya taifa. Mkichagua vizuri, mtakuwa na ALAT imara. Na ALAT ikiwa imara, mamlaka za serikali za mitaa nazo zitakuwa imara. Lakini zaidi ya hapo, niwakumbushe kuwa viongozi mtakaowachagua ndio watakuwa wanaiwakilisha nchi yetu kwenye jumuiya kadhaa nilizozitaja huko nyuma, ikiwemo majukwaa ya mamlaka za serikali za mitaa Afrika Mashariki, lakini pia United Cities and Local Government of Africa na Jumuiya ya Madola. Huko kote kunatakiwa watu makini kwenda kuiwakilisha Tanzania. Hii inaongeza umuhimu wa kuwachagua viongozi kwa umakini mkubwa. Na katika hilo nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu inayosema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo mkiwaweka vizuri, maendeleo endelevu yapo. Mkiwaweka weka tu, mtaona wenyewe huko mbele. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kuufungua mkutano huu maalum wa uchaguzi wa ALAT Taifa.
Naomba wote tusimame. Samia oye! Piga makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais.